Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Siku kubwa ambayo mlikuwa mnaisubiri ni siku ya Simba Day na leo imefika. Kama mwana Simba Sports Club, japokuwa tu uzi haujatarajiwa kuona hujafika, umepokeaje siku kama hii?
Kwa siku ya leo nimeipokea kwa furaha sana, kwa Simba tulikuwa tunaisubiria. Tunaipokea kwa vizuri sana, wala hatuna wasiwasi na timu yetu, hatuna wasiwasi na wanachama wetu. Tunasubiria tu muda ufike, tuone vifaa vyetu. Ndivyo. Maandalizi ni kama hayo unavyoona, kufanya usafi. Tumeanzia kata, tumekuja zahanati, na pia kuna kula, kuna kunywa. Na kwa kuenjoy, tunaenjoy kwa kama vile wana Simba wote.
Jana kuna mchezaji ambaye mmemtambulisha, wengi walizania atakuwa Shiza Manzoki, lakini imekuwa kama sio hivyo. Hii ni kweli ni big surprise ama meiletwa kupozwa tu?
Hapana, hatuwezi tukasema hivyo. Ule ni uongozi umeamua. Na sisi tunachotaka, tunataka tuone wachezaji kama walivyoamua viongozi, wamechukua wachezaji ni wazuri wote. Hakuna mchezaji ambaye sio mzuri kwa Simba. Na Simba haijawahi kukosea hata siku moja. Wachezaji wote ni wazuri. Leo tunataka tuwaone na waonyeshe kweli kweli. Kama upande wa pili walivyokuja kutuonyesha, wamekuja kutuonyesha magarasha. Yaani wale sio wachezaji, yaani ni magarasha. Yeah. Kikosi cha kwanza wamepigwa goli moja, kikosi cha pili wamepigwa goli moja. Sasa unaweza kusema ni timu ile au ni magarasha yale. Halafu kitu kingine ambacho mimi nataka kusema, hatuwezi kuficha maneno. Unajua na Yanga sisi kulikuwa kuna CEO alikuwa anaitwa Senzo Masigisa. Hatufichi. Uongozi wa Simba walishindwa kumuelewa. Akaamua kuondoka akawaachia timu yao. Uliona Simba ilivyosuasua. Akaenda upande wa pili, akajaribu kidogo kuwatengeneza, wakaonekana. Wakatanua mbavu. Wakaanza kulokota lokota tena kama tulivyokuwa tunalokota sisi. Sasa ameondoka, amekuja kutuletea. Yaani wanalokota, sio wachezaji wale. Ngoja waone wachezaji leo wanaojua kucheza mpira.
Kwa uchache naomba nipangie safu ya ushambuliaji kwa dakika moja tu.
Sana. Kama golini atasimama Aishi Manula, Ea Manura. Hajaitokea golikipa bora Tanzania miaka 4 mfululizo. Hajaitokea. Namba 2 kama kawaida anasimama Shomari Kapombe. Namba 3 atasimama Mohamed Hussein. Namba 4 atasimama kama kawaida mzee wa Takolin Inonga Banka.
Baba mzazi, baba huyo.
Namba 5 atasimama Otara. Ukuta wa Berlin tumemaliza. Tunakuja katikati sasa wale pale kwenye giligilani pale.
Biliani yenyewe.
Yaani nikijaribu kuangalia, yani kuna ni hatari. Kuna mtoto mmoja anaitwa Oprah. Kuna Jonas Mkude Nungu Nungu. Hapo namba 8. Sijui niseme nani. Kuna Okwa, kuna Chama, kuna Sako, kuna Victor. Jamani, tufanyeje sasa?
Changanya hata kocha.
Tunamchanganya. Pale mbele kuna Moses Phiri,
Weke nani ache nani?
kuna Pape Osman. Yaani hiyo tayari goli imeisha. Kuna Msebia. Sasa huko sabu huko. Hatuwezi kusema kuna Kibu Dennis, kuna Manzoki. Huyo Manzoki kwanza tuseme, yani tunaweza tukafanya surprise leo, lakini sijajua, lakini hatuwezi tukamsemea. Lakini anaweza akatokea tu kama shida.
Yeye mwenyewe anatamani kuja pale unyamani.
Yaani anatamani sana.
Kwa MANZOK anaweza katokea kwa MKAPA kama shida.
Yaani anaweza akatokea kama upepo tu, wao ukashangaa huyu hapa.
Na yeye mwenyewe anatamani aiwe Yanga.
Naomba nikwambie kitu kimoja brother. Sisi kwanza kama Simba hatuwezi kumjadili Yanga. Sisi tunajadili Al Ahly, tunajadili AS Vita, Mamelodi Sundowns.
Faraja Casablanca.
Kwa nini wale wachukue sisi tushindwe? Na ukiona Simba leo, huwezi kuona Simba atamjadili Yanga. Hutaona kiongozi wa Simba anasema hapa, anasema eti oh sijui nini. Sisi tuna focus mbele. Huku nyuma tumeshaachana napo. Sasa wale wenzetu wanaingia uwanjani, oh makorokoro si ni nini, angoje mje muone wachezaji.
Tumeyakubali haya.
Haya tumeyakubali. Tumeona ni wachezaji gani wale? Wale ni wachezaji wa taarabu.
Mabiriani yenyewe hayo.
Kwa leo timu linakula ngapi ambalo mnalitestia mitambo?
Tumesema hivi. Sio kwamba leo tutesti mitambo.
Wanasajili wana
Yaani leo tunataka tuonyeshe kwamba kikosi bora cha Tanzania, timu bora Tanzania, uongozi bora Tanzania.
Huko Simba.
Simba Sport Club mnyama.
Na hatuna maneno ya kona kona. Hatuna sasa hivi. Pesa ipo, kila kitu kipo. Unataka nini? Ujanja ujanja sasa hivi hatutaki bwana, wana Simba. Tumeshapita kwenye hizo zama za ujanja ujanja.
Tumalize hivi, uzi wa Simba Sports Club umetoka. Nipe sifa za ule uzi. Kijana Fred Vunjabei kapatia.
Brother, naomba nikwambie kitu kimoja. East Africa na huko mbele ni timu hizi ndio zimetengeneza quality jezi. Kama kuna mtu kuna timu, kuna Arsenal, Simba Sports Club. Hazipo zingine. Haipo na haijawahi kutokea. Wenzetu walikuwa wanatubeza. Mohamed Ali alisema hivi, alizungumza hivi, kama Simba wana jezi, mwana Simba yoyote avae jezi nyekundu, kishati nini, wachezaji watachukua sanda, watavaa, wataingia uwanjani. Lakini jana wanaanza kusema oh, zimekuja nusu, sijui nini, wanagombana, zinawahusu.